Me too. Wow.
Bye.
I love you.
Love you too.
Justin.
Ananipiga kibao sasa. Wanasema kofi la mpenzi haliumi. Kwa hiyo ningependa unipige tena.
Sikia wewe. Kumbe ni malaya kiasi hicho eh?
Unamaanisha nini kuniambia mimi malaya?
Yule alikuwa akipigana naye mabusu pale ni nani?
Sasa mimi kuna shida gani kumpiga mwanamke busu?
Justin, yule ni mama yangu. Mali anayoimiliki baba yangu. Wewe. Ha.
Just. Mimi sidhani kama unaweza ukashangaa. Unaelewa? Kwa kama hicho ndicho kilichokushangaza pale. Unaelewa? Kwani wewe ni nani kwangu? Hmm? Hivi si ni yule kwamba tuachane kwa amani? Ufanye maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Sasa kwa nini unifuatilia fuatilia? Mimi sikujua kama mama yako. Na hata kama ingekuwa ni mama yako, si shangazi yako, mimi I don't care.
Sikia nikwambie playboy. Wewe si unajifanya ni mwanaume rijali. Na utalipa kwa hili. Nakwambia utalipa kwa hili ulilofanya.
That's
Wewe Mpengele! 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 Hebu toka nje bwana. Nani? Toka nje. Ah, toka nje nasema toka nje. Wewe bwana.
Bwana Mikengesi. Mzee wa Rufiji.
Sitaki ujamaa huo wa Kipengele. Usitake kunichezea akili. Unakuja kuchungulia mpaka Ikulu. Ikulu unakuja Ikulu. Kipengele.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wewe unanifanya mimi mandazimu au vipi? Siku ya kwanza nikakuona kule unashika shika miguu mke wangu. Yule alikuwa mkeo yule. Nakuuliza wewe. La pili, hilo moja, la pili. Mkeo kanifuata nyumbani, kanithibitishia kabisa.
Eh?
Umekaa naye baa wewe, umekaa naye baa mke wangu mimi. Tafadhali Kipengele, nitakufanyia kitu kibaya Kipengele. Uwezo ukaniletea ujinga mimi, unaingia Ikulu. Tafadhali.
Kengesi taratibu. Taratibu. Sisi wanaume lazima tuambane kweli ndugu yangu. Nisikilize.
Kipengele.
Mimi nakuelewa ndugu yangu.
Kipengele.
Tunashindwa kuelewana. Nisikilize kwa makini bwana.
Bora hata tusipoelewana. Wewe nani katika wewe?
Basi, umenifika vibaya ndugu yangu.
Bora usilete ujinga mimi bwana wewe.
Hii swala ni amani. Kengesi. Kengesi. Tuheshimiane. Tuheshimiane. Sawa. Sishindi kukuharibu. Na kuheshimu kwa sababu jirani yangu. Tunaheshimiana.
Na kufanya ubaya hapa hapa kwenu.
Umenielewa?
Na kufanya ubaya hapa hapa kwenu.
Mimi hapa nyumbani na familia.
Nani ana familia?
Sitaki nionyeshe roho mbaya.
Onesha.
Nakuomba uende.
Ndugu yangu. Yaani nakuthibitishia tena. Kama nitakukuta naye tena, miguu halali yangu. Kama nilivyomwambia mkeo, nitakuchonga miguu kweli, utatembelea vifupa hivyo. Sefu mwana Omari we.
Anyway, tufanye ishi basi.
Haliwezi kuishi.
Tufanye ishi.
Haliwezi kuishi.
Hebu njoo kwanza. Hivi wewe mguu mosi mguu pili umeenda kwa Kipengele, kwa hiyo unamsikiliza sana Lisa, si ndio? Yaani uko peku peku, mwanaume mzima una haya.
Kwanza sio unanivuta vuta kama mtoto wa kufikia. Sawa bwana. Kwa hiyo nimetoka huko huko kwa Kipengele. Kazi ilikuwepo huko.
Kazi ilikuwepo, kwa hiyo umeenda kufanyaje? Hivi wewe mbona una akili wewe?
Mimi sina akili. Mimi.
Wewe Mikengesi, mbona unakuwa na matatizo wewe?
Hivyo sasa kwa mfano chupa yako mtu analokota au analamba tu. Kulokota kile kinyumbani kule. Kindengeleko kulokota.
Utajua mwenyewe bana.
Kwa hiyo analamba. Sasa chupa yangu alambe yule Kipengele kweli?
Wewe subiri nikuulize Mikengesi, wewe unaamini vipi? Unaamini vipi? Wewe maneno ya kuambiwa sio maneno, maneno ujionee mwenyewe.
Lisa ana akili kuliko hata wewe.
Ana akili wapi? Ana akili wapi?
Unaletea ujinga. Ondoka. Walai utaondoka.
Mimi siondoki.
Utaondoka.
Ah, siondoki.
Utaondoka.
Ah ah. Wewe si umemsikiliza huyo Lisa? Kwa hiyo Lisa ndo mama yako mzazi, huyo Lisa ndo mke wako, huyo Lisa ndo kila kitu, si ndio?
Anasema ukweli na yeye linamuuma kama mimi ninavyoniuma.
Anasema ukweli, yeye kanikuta nafanyaje?
Nitakukata miguu wewe mpaka na yule mshenzi mwenzio. Mimi sitaki ujinga. Sitaki ujinga kabisa. Umu utaondoka mama, utaondoka umu. Wewe Victoria, utaondoka.
Utajua mwenyewe bana. Mimi siondoki na ndo nimebaki hapa hapa. Na ndio nakaa sasa.
Shangazi, mbona sikuelewi mwanangu?
Tangia umekuja mwenzangu ni unaweweseka tu, una hema. Una tatizo gani?
Shangazi, yaani kuna kitu ambacho sijawahi kukuambia hata siku moja, lakini acha leo nikwambie.
Aha. Kitu gani hicho?
Nishawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye alichezea hisia zangu.
Alafu
Niliambulia maumivu tu kwa huyo mwanaume kwa sababu alitembea na shoga yangu. Lakini siwezi kuamini hiki nilichokishuhudia, yaani ndio kinachoniumiza zaidi.
umeona nini tena?
Nimemshuhudia mamangu mdogo kwa macho yangu haya mawili anatoka kwenye iko chumba cha huyo mwanaume.
Ah, hebu rudia tena. Umesema
Yaani anatoka, yaani wanaagana kwa mabusu. Shangazi, huwezi amini.
wanapiga na mabusu?
Ndiyo shangazi, yaani inaonekana kama wanapo kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaani huyu mwanamke ni mshenzi kiasi hiki. Sasa nisikilize. Yaani tena naenda huko huko. Yaani hili lazima, yaani lazima kakaangu ajue. Hapana, sisi niache mimi niende huko huko. Kwa nini unanikataza? Huyu mwanamke sio mtu mzuri.
Hapana.
Huyu ni mshenzi wa tabia.
Shangazi.
Zenzi niache.
Shangazi, na maana kosa langu kukuambia.
Lazima kakaangu ajue. Yaani hili lazima kakaangu ajue. Haiwezekani.
Sawa, najua. Ila jifikirie kwamba ukienda kumfikishia hizi taarifa baba, ataumia kiasi gani.
Haijalishi.
Mimi sitaki kumpoteza babangu kwa sasa hivi shangazi. Tutamwambia lakini sio kwa wakati huu. Mimi nimeona tu ni busara nije kukuelezea wewe kwanza.
Sawa.
Salama, habari?
Salama tu.
Ndio.
Nikusaidie nini?
Nilikuja kumuulizia Gift, sijui nimemkuta.
Kwanza mbona kama mtu ambaye mwizi anatafuta kitu?
Halo, hapana, mimi ni mtu mwema tu. Nilikuja kumuulizia Gift maana kwenye simu yake simpati. Mimi ni rafiki yake.
Gift ametoka. Ana kama lisali moja hivi tokea ametoka.
Ah, okay. Bila shaka atakuwa simu ameacha maana hapatikani.
Simu ameacha ndani.
Ah, okay. Ndio maana na
Pilipili za ule mama zina sambusa kali.
Naomba ondoka mume wangu, maana
Ehe, leo live bila chenga. Unaambi chochote leo Sukita.
mume wangu huyo ondoka.
Leo live bila chenga.
Atakuleta fujo sasa hivi.
Subiri. Why? Vipi? Mbona ondoka? Rudi pale pale.
Na?
Rudi baba, rudi. Kilikuwa kinaongelewa nini kati ya wewe na huyu? Nini tatizo? Mtapumua sana. Niliyajua haya. Hii ni live.
Jamani mume wangu, wewe mkuwa mpole basi.
Sogea.
Nilikuwa hapa.
Asogee tena vipi wewe unamjua ni nani lakini?
Hebu nani huyu? Nataka nijue nani.
Lakini sio kumrudisha kihivyo. Si ungeuliza kwanza huyu ni nani alafu kisha nikueleweshe au?
Sawa, nani?
Huyu anaitwa Justin, ni mchumba wake na Gift.
Yeah.
Unasema? Sijawahi kupata barua wala kupata posa. Sawa, nimekuwa wewe ndio kaka yake yule Chaluma, si Chambuluma.
Chaluma. Mimi ndio.
Chaluma ndio ni kaka yake.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ndio kidume wa hapa.
Hapana kaka.
Eh?
Hapana.
Shika.
Ila mume wangu mvulana watu anaonekana mstaarabu.
Patachimbika, hakuna ustaarabu.
Kimbia kimbia mume wangu.
Umemkimbiza.
Nimeshachoka maneno yako. Yaani wewe kila siku nakela, niache bana.
Subiri.
Ah.
Sikiliza. Hizo safari zako zisiokuwa na taarifa mimi sizitaki nisikie.
Basi wewe ndio hauzitaki, ila mimi natoka.
Sawa.
Kwa sababu wewe nikikukuta hapa umekaa unaongea. Basi nikitaka kutoka unaongea. Nikifanya hivi unaongea. Eh? Kwani mimi ni nani labda kwako?
Tambua kwanza wewe ni mke wa mtu. Sawa bwana. Na mamlaka kwako wewe. Hebu turudi ndani.
Ah, niache. Kwa hiyo kama mke wa mtu, eh? Wangapi wanatoka?
Sasa
Kwa hiyo mimi kuwa mke wako wewe labda ndio, yani ndio iwe suluhisho sana, si ndio?
nasemaje? Ukitoka hapa urudi.
Kwa nini nisirudi?
Unakuja kufuata nini?
Sikia nikwambie, usinifunge miguu. Mimi sio kuku, mimi sio chizi, wala sio mgonjwa wa kukaa unanifungia ndani. Upo?
Hebu turudi.
Msubiri nikwambie. Kama unataka ulinzi huo mimi wa kutoka pale, basi naomba weka mbwa, zungurusha na fensi, na weka na mlinzi ili awe ananizuia pale kila siku nisitoke. Lakini na miguu yangu na pale kupo wazi, hapa kupo wazi, nikae ndani ili iweje?
Sawa. Kwa hiyo unanyanyasa kwa sababu umaskini wangu siwezi kuweka fence, si ndio?
Huwezi kunikalisha ndani. Nikunyanyase? Mimi nakunyanyasa au wewe ndio unaninyanyasa? Wewe mara ngapi unanisema sema? Mara ngapi unanitukana?
Hebu turudi ndani.
Ah, mimi sirudi. Mkalishe dada yako hapa.
Unataka tupige kelele watu wote.
Mkalishe dada yako ila sio mimi. Naomba niache. Hebu niache.
Sikita.
Nisikilize, naomba tafadhali. No, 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 no.
Naomba utoke nje. Toka nje bwana.
Naomba nisikilize tafadhali. Nisikilize kwanza. Please. Tafadhali. No, no, no. Usiniogope tafadhali.
Wewe Justin.
Nisikilize.
Wewe toka nje mimi nioge bwana. Hebu toka nje bwana mimi nioge.
Nisikilize basi. Nisikilize. No, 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 no.
Toka mimi nioge. Basi baki wewe. Wewe basi mimi. Napiga.